Hii ni Habari Kwanza.
Tunatambua kwamba Harmonize yuko Rwanda sasa hivi, and of course siku ya juzi mshikaji wetu Harmonize aliweza kuingia Rwanda na akapokelewa na watu wengi sana, and of course right now ameendelea kupiga misele katika mitaa mbalimbali ya Rwanda, na ukipita kwenye Insta story yake sasa hivi utakutana na moja kati ya clip ambayo inamuonyesha akigawa hela kwa washikaji ambao wanapatikana pale Rwanda kwenye mitaa ya Kigali. Sasa kupitia Instagram yake mshikaji wetu ameonekana akiposti video nyingi ambazo amekuwa akipiga misele mitaa hiyo hapo, and of course akiwa na mwenyeji wake ambaye ameongozana naye Bruce Melodie na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo mshikaji wetu kupitia interview ambayo ameifanya na Rwanda TV, Harmonize ameweza kugusia swala la Diamond Platnumz kutofika kufanya show mwaka jana pale Kigali BK Arena, and of course ilikuwa ni Disemba 23. Of course mshikaji wetu Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba kabla sijaondoka kaka yangu alipaswa kuwa na show yake wiki chache zilizopita hapa Rwanda na hakutokea, alisema Harmonize, na akaendelea kusema kwamba sijui tatizo lilikuwa ni nini, lakini nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kumsamehe, kwa sababu unajua katika maisha huwezi kujua kinachoweza kutokea. Nataka kuwaelezea Wanyarwanda wote wamsamehe, najua awamu ijayo atakuja. And of course Harmonize aliweza kuongea kwamba mshikaji wa Diamond Platnumz anaweza kufika awamu nyingine kwa ajili ya kupiga show hapo Kigali. Lakini pia aliendelea kuongea na kusema kwamba tupelekeni muziki wetu wa Afrika Mashariki hatua ijayo. And of course aliongea Harmonize kabla maki yake haijakata. Lakini pia mtangazaji alimuuliza Harmonize, unamaanisha Diamond Platnumz? Na Harmonize aliweza kutikisa kichwa na kuonyesha kwamba alikubali kwa kusema kwamba yeah. Sasa mshikaji wetu ameonekana kumtetea Diamond Platnumz kwa swala ambalo aliweza kulifanya kutofika kwenye show ya pale Kigali ambayo alitakiwa kuifanya Disemba 23 mwaka jana, mwaka wa 2022 pale BK Arena. Of course mshikaji wetu Harmonize ameweza kuweka utofauti wake pembeni na kuweza kumwombea msamaha Harmonize kwa Wanyarwanda wote wamsamehe kutokana na kitu ambacho amekifanya. Of course Harmonize ameonekana kwamba kutoa tofauti yake ambayo watu wengi sana wameiweka tofauti yake na Diamond Platnumz na kuweza kujitoa kuonyesha ule binadamu kwa kumwombea msamaha, kwa sababu Diamond Platnumz hakufika kwenye show ambayo ilitakiwa ifike, na watu kibao walijua kwamba Diamond Platnumz atafika hiyo mwaka wa 2022. Huyo ni Harmonize ambaye ameweza kufunguka kupitia Rwanda TV, and of course watu wengi sana wameweza kucomment na kupenda kile kitu ambacho amekifanya Harmonize. Wewe pia unaweza ukaacha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment ukaniambia unalichukuliaje swala hili la Harmonize kuweza kumtetea Diamond Platnumz pale Rwanda. Mimi naitwa Buda Panther, and of course endelea kusalia Habari Kwanza kwa taarifa nyingi zaidi za kiburudani na za kimichezo pia. Chao chao.
Hii ni Habari Kwanza.